Nyinyi sisi watu ya mlima, wakati sisi tunapigia rais duru, akienda Taita Taveta anapigiwa vigeregere, anaacha mali hapo. Wakati sisi tunapiga duru, wengine duru yao ni kuitisha maendeleo.
Na mtazamaji, kuna baadhi ya wabunge ambao wanaendelea kuwapea Wakenya matumaini ya kwamba William Samoei Ruto atatimiza zile ahadi zake ambazo aliwapea wananchi wakati alikuwa anagombania kiti cha urais pale mwaka wa 2022. Na kwa hivyo wakuwe wavumilivu na hii serikali ya Kenya Kwanza. Bado kuna miaka 3 ambayo inakuja. Kwa hivyo William Samoei Ruto ako na muda wa kutosha kuzitimiza hizo ahadi zake kabla ya mwaka wa 2027. Mtazamaji, sasa hivi Wakenya pamoja na baadhi ya viongozi ambao wanapinga serikali ya Kenya Kwanza wanaona kabisa nchi ya Kenya inaelekea kwa njia ambayo sio nzuri, na chochote ambacho kinapendekezwa kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kimekuwa kikipingwa na Wakenya. Na unaona hata baada ya hivi vitu kupingwa, kuna baadhi ya wabunge wa UDA ambao wanaendelea kumtetea William Samoei Ruto, ambao wanaendelea kuzitetea zile ajenda za serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hivi ni miaka 2 ndani ya serikali ya utawala wa William Samoei Ruto, lakini bado wananchi hawajaona kazi yoyote ambayo imefanywa na William Samoei Ruto. Na kwa hivyo wakati hawa viongozi wanaendelea kumpigia debe William Samoei Ruto wakisema ya kwamba eti atatimiza zile ahadi zake, wananchi inakuwa ni vigumu kuwaamini viongozi kama hawa. Viongozi wanaendelea kupromise wananchi vile tu ambavyo William Samoei Ruto amekuwa akipromise wananchi mahali popote anaenda, na ni jambo ambalo limekuwa ni la kawaida. Wananchi wamekuja kumzoea William Samoei Ruto kwa zile ahadi zake, mpaka saa zingine unaona wananchi hata hawaendi kuhudhuria zile mikutano, na kama wataenda watakuwa ni wachache sana, kwa sababu wanajua tu mambo ya William Samoei Ruto ni yale yale ya kawaida. Na sasa kutoka kule Mlima Kenya, mtazamaji wangu, Laikipia, kuna mbunge wa Laikipia Mwangi Kiunjuri ambaye inaonekana bado ameamua kusimama na William Samoei Ruto mpaka dakika ya mwisho. Inaonekana yeye anataka kuambia watu wa Mlima Kenya waendelee kumpenda William Samoei Ruto, na ni jambo ambalo mtazamaji wangu halitakuwa rahisi. Kitu cha kwanza, sasa hivi William Samoei Ruto amepoteza umaarufu pamoja na chama chake cha UDA pale Mlima Kenya. Sio rahisi kiongozi yoyote pale Mlima Kenya kusimama na kuanza kuzungumza mambo ya UDA ama mambo ya serikali ya Kenya Kwanza. Tayari William Samoei Ruto aliwasaliti Wagikuyu kwa kumng'atua Rigathi Gachagua mamlakani, na ni jambo ambalo Wagikuyu hawawezi kumsamehea William Samoei Ruto kivirahisi vile ambavyo Mwangi Kiunjuri pamoja na wengine wanadhani ya kwamba itakuwa ni rahisi kwa huyu William Samoei Ruto kukubalika tena pale mwaka wa 2027. Watu wa Mlima Kenya hawawezi wakarudia makosa kama ile ambayo walirudia pale mwaka wa 2022. Walikuwa wameonywa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuhusiana na huu uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, serikali ambayo itakuja kuongozwa na Rais William Samoei Ruto. Tayari matunda yake wameanza kuyaona. Watu wa Mlima Kenya sasa hivi ndio wanalia. Bado ile miradi ambayo waliahidiwa na William Samoei Ruto haijaweza kukamilika. Shule ambazo waliahidiwa, barabara za Mau Mau bado hazijaweza kukamilika. Na bado unaona kuna baadhi ya viongozi ambao wako na imani kabisa na William Samoei Ruto atakuja kuzitimiza hizo ahadi ambazo aliwapea watu wa Mlima Kenya na pia Wakenya kwa jumla. Mwangi Kiunjuri akizungumza akiwa kule nyumbani kwao Laikipia, ameendelea kumkambenia William Samoei Ruto, ameendelea kumsifu William Samoei Ruto, jambo ambalo alijawafurahisha wananchi. Waswahili husema ya kwamba mkono mtupu haulambwi. William Samoei Ruto alichaguliwa ili awafanyie wananchi kazi. Kwa hivyo wakati unaendelea kumsifia William Samoei Ruto na wananchi hawaoni chochote, inakuwa ni vigumu sana kuwaaminisha ya kwamba kuna jambo zuri ambalo litakuja kufanywa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Tayari yale ambayo William Samoei Ruto amekuwa akifanya amekuwa yakipingwa. Kuanzia pale mwezi wa 6 tu wakati alijaribu kuleta ile finance bill, hapo ndio mambo yalianza kuharibika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kibaya zaidi akatengeneza serikali na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ambaye amesaidia kufurushwa kwa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo unaona vile ambavyo William Samoei Ruto hawezi akakubalika tena kwa urahisi pale Mlima Kenya. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Mwangi Kiunjuri, mbunge kutoka kule Laikipia East.
ambaye anaendelea kuwa na matumaini, ambaye anaendelea kuwaaminisha wananchi ya kwamba William Samoei Ruto atatimiza hizi ahadi zake kabla ya mwaka wa 2027. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nyinyi sisi watu ya mlima, wakati sisi tunapigia rais duru, akienda Taita Taveta anapigiwa vigeregere, anaacha mali hapo. Wakati sisi tunapiga duru, wengine duru yao ni kuitisha maendeleo. Rais akiingia Kisumu, anaenda Wajaruo wanapiga shangwe na vigeregere, anaacha bilioni 1. Akienda huko Taita Taveta, Wataveta wanapiga vigelegele, wanakamkaribisha, anaacha bilioni 2 huko. Rais anafika Embu, anapigiwa kelele, anawasha bila kitu. Sasa jameni, sisi ndiye tulichunga hii ng'ombe, sisi ndiye tulilima shamba, tutaachia wengine wavune hiyo shamba? Sisi ni wajinga kiasi hiyo? Nĩ mũtumia ũrĩkũ ũrĩ waumĩra mũgũnda mũciĩ gwake akora hĩndĩ ya magetha? Kũrĩ mũtumia ũraga hĩndĩ ya magetha? Mũtumia tungumanie mũgũnda arĩme wega, mũthuri arehe gachungwa, mũtumia aume. Gũtirĩ mũtumia mũgĩ ũngiuma na magetha. Nĩambe marĩe magetha make, gachungwa karĩme ciako. Siasa itakuwa na jameni, kwanza hii siasa ya fujo, siasa ya kugawanya, siasa ya fitina, siasa ya intimidation, siasa ya ukabila, lazima tujiulize itatupeleka wapi? Saa hii nikija hapa niongee chuki, tutakula chuki jioni, chuki itatujengea barabara, chuki itatuwekea maji, ama chuki itaelimisha watoto. Ule kiongozi uko naye ndiye uko naye miaka 3. Huyo kiongozi mtumie akuje hapa, kama amekukosea mwambie amekukosea, lakini mwambie kazi ya kufanyia miaka ngapi? Miaka 3. Watu wanasema viongozi wanadanganyana, lakini bado tuko na miaka 3, na Mkikuyu anasemanga muhenio ni ale matuko. Yaani hata ukidanganya watu hiyo muda itaisha. Kwa hivyo sisi ni kugojea. Serikali imesema itaweka lami kutoka Mirera kwenda Matanya. Kama itadanganya, mwaka moja ikiisha, miaka 2 tutakuwa tulidanganywa na serikali. Kiunjuri akirudi hapa na William Samoei Ruto, mtatupiga mawe, mtuambie tuliwadanganya. Lakini kama ahadi itatimizwa kabla uchaguzi ufike, si tutakuwa tumefanya kazi yetu? Serikali ikituahidi maji, lazima tuipatie muda, kwa sababu hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Mtoto hawezi zaliwa alafu atembee kesho na akule mahindi. Ya muhimu ni kujua tuliahidiwa. Tumeahidiwa barabara za Mau Mau zitaisha. President, tunakungojea miaka 2 tuone kama utamaliza. Ulisema utachimba maji pale damu ya Kabanga. Tungojee miaka 2 tuone kama utajenga damu ya Kabanga. Ulisema SHI na SHA itafanya kazi. Hii SHA tunataka kuona mwaka ujao kama itakuwa ikifanya kazi.
Mtazamaji, ground sasa hivi imebadilika sana pale Mlima Kenya, haswa kwa upande wa William Samoei Ruto. Ile support ambayo William Samoei Ruto alipata kutoka kwa watu wa Mlima Kenya pale mwaka wa 2022 itakuwa ni vigumu sana kupata the same support ifikapo mwaka wa 2027. Na ndio unaona sasa hivi Wagikuyu hawataki mambo yoyote ambayo yanahusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto hata amehama Mlima Kenya baada ya kuona vile ambavyo anafurushwa, anakuwa heckled, amehama, ameelekea kwa upande wa Raila Amolo Odinga, ambako sasa hivi ndio unaona kuna nafuu, anapokelewa na watu wengi. Lakini kumpokelea haimaanishi ya kwamba atapigiwa kura na hawa watu wengi ifikapo pale mwaka wa 2027. Wakenya wote sasa hivi wanaumia the same. Yule Mkenya ako kule Rift Valley anaumia kama vile tu Mkenya yuko kule Lamu anaumia. Kama ni gharama ya maisha imepanda, inapanda kwa kila Mkenya. Kama ni high taxation, inapanda kwa kila Mkenya. Kama ni mambo ya SHA na SHIF, ujue ya kwamba kila Mkenya anayapinga. Kwa hivyo mtazamaji wangu, William Samoei Ruto kurudi pale Mlima Kenya ama kuwaaminisha Wakenya tena wampigie kura mwaka wa 2027 itakuwa ni vigumu sana. Nimekuelezea mtazamaji wangu, Wakenya wamekuwa wakimshinikiza William Samoei Ruto aweze kujiuzulu kwa sababu hawaoni akiwafanyia kazi wananchi kama vile ambavyo wananchi walikuwa wanatarajia kwamba angekuja kuwafanyia wananchi kazi bora zaidi. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona William Samoei Ruto anaendelea kupingwa na watu wa Mlima Kenya, anaendelea kupingwa na Wakenya kwa ujumla. Je, hatafikisha mwaka wa 2027 ukiangalia vile ambavyo anazidi kupingwa, ama atafika lakini baada ya kufika pale mwaka wa 2027 hatopigiwa tena kura na wananchi? Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na kucomment. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.